Uhali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Ni vipi unaweza dinya nunu ndogo, ama kuna wale wanadada ambao wako na nunu ndogo na wangependa kujua ni vipi ambavyo hii nunu yao inaweza pigwa kuni. Yes, unajua kuna wale wanadada ambao wako na nunu ndogo, si uongo, na kuna wale ambao wako na pana, so inategemea na kuni. Umeelewa? Yes. So kabla tuendelee, nakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na uweze kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Yes. Kulike, kushare, kucomment ni bure kabisa, hakuna chochote ambacho unalipishwa. Sasa ni vipi unaweza piga kuni nunu ndogo? Wale wanadada ambao mnahisi ni kana kwamba mko na nunu ndogo, natumai hii video ni yenu. Na wale wanaume ambao mnahisi kuwa yule dem ambaye unachapa kuni yupenda kulalamika sana kwa sababu anahisi ni kama kuni yako ni kubwa, ni vipi uta approach kitu kama hiyo? Jambo la kwanza, nunu ndogo ni nunu aina gani? Nunu ndogo sio ile nunu ambayo ni virgin. Kuna tofauti ya virgin, yule dem ambaye hajawahi pigwa kuni, na yule dem ambaye amepigwa kuni lakini nunu yake ni ndogo. Kuna uwezekano kuwa huyu dem ashawahi pigwa kuni, lakini sasa yule mwanaume ambaye amekutana na yeye ni tofauti na yule wa kwanza. Kuni ya huyu ambaye ni current ni kubwa kushinda yule ambaye ni ex. Hapo ndio mahali nunu inakuwa ndogo. Jambo la pili, kuna yule mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni. Kuna yule mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni, nunu yake hukuwa ndogo. Sio anarudi kukuwa virgin, bali inakuwa ndogo. Jambo la tatu, kuna wale wanawake ambao ni maumbile yao, yani nunu zao huwa hata akutane na mwanaume mkubwa ama mdogo, nunu yake inakuwa ni kama raba, inakuwa naturally, yani it's naturally evil, huwa ina expand wakati inakutana na mwanaume, lakini sasa kuna kuwa na mtafaruku. Umeelewa? Alafu kuna wale wanawake ambao wanajua kubana, yani ni naturally tu wanajua kubana, wanajua kubana nunu inakuwa ndogo. Ni vipi unaweza piga kuni nunu ndogo? Kitu ya kwanza inafaa ujue ndugu yangu, foreplay na inaitwa kuromance ni kitu ya muhimu sana, kumtayarisha mwanamke ndiposa aweze kukua wet. Asije ikawa tu unataka kumuingia na bado yule mwanamke nunu yake ni tight, ni ndogo, kutakuwa na shida, utang'ang'ana sana. Jambo la pili, ukisha mtayarisha amekuwa, yani umemtayarisha amekuwa ako tayari, nunu yake umehisi, umedara, umegusa, umehisi yuko wet, hauwezi ukamuingia tu kighafla bin vu. Hiwezi tu ufike hivi na umuingie mara moja, hata kama amekuwa yuko wet. Hapana, lazima utaanza na kidole chako, kwa sababu huyu ni mwanamke na wewe mwanadada, Kama unajua uko na hiyo situation, inafaa umwelezee mwanaume. Kama umekaa muda mrefu, communication is always important. Kama nunu yako wewe uhisi ni ndogo na huyu mwanaume ndio umekutana naye mara ya kwanza, inafaa umcommunicate. Na wewe mwanaume, kama huyu ni mwanamke ushaipiga kuni na ukahisi hako na hiyo challenge, hivi ndi vile unafaa uapproach. Jambo la kwanza, hiyo ni ya pili. Unafaa unamuanza kwa kidole, kidole chako cha kati na kidole, always make sure mkono yako ni safi, kucha zako ni fupi. Unaanza na kidole kitaratibu, na kiingiza kimoja kinaingia hivyo hivyo, kikisha ingia anza na la pili, ingiza la pili, ziweke zikiwa mbili, unamchokora kipolepole kitaratibu. Ukisha mchokora hivyo na vidole viwili, unafanya ni kama unajua uliingiza ikiwa hivi, unaanza kutwist ni kama unapeleka hivi, eh? Ni kama una expand. So ukiona umeexpand hivi na halalamiki, unaingiza, unaanza kumchokora na hivi, ukiingiza ndani, ukiingiza ndani, ukishakimalizia vikiwa vimekaa hivi, usiviweke hivi bila, bali zikae hivi na umekunja hivi. So zikiingia ndani na uone zimeingia bila yeye kulalamika, inamaanisha kuwa umeshafungua njia. Na ukishafungua njia, unaanza kuingiza kuni na kichwa kitaratibu. Unatangulia kichwa hivyo polepole, yeye mwenyewe atakuguide, yeye mwenyewe atakuelezea, na wewe usikuwe na haraka. Ingiza hii kichwa peke yake kwanza, ingiza mwili nusu, ingiza yote kitaratibu, alafu unaanza kupump kislow motion. Unaelewa? Kupump kislow motion, yeye mwenyewe utaona ikiwa ako comfortable atafungua miguu zaidi. Umeelewa? So the moment unaanza kuingiza hivi kichwa, utaona anashtuka kidogo. Ukiingiza kidogo tena, utaona anafungua miguu zaidi, hivyo hivyo kitaratibu, pole pole, hadi uone kimepotelea ndani. Unaingiza kichwa, unafanya ni kama una pump, una pump, unaingiza nusu, una pump, una pump, unaingiza yote, una pump, una pump, na unaanza kupeleka kitaratibu. Ukimpeleka ile kitaratibu na huku unacheza na zile nyonyo zake, ukimdaradara, anahisi ile raha na atahisi kuwa yeye yuko in control, na yale maumivu hauta hisi ule uchungu. Na ni staili gani ambayo unaweza anza nayo na yule mwanamke ambaye nunu yake ni ndogo? Missionary. Missionary ndio ile style yenye unaweza anza nayo kwa yule mwanamke ambaye nunu yake ni ndogo. Ikishazoea, ukishamzoesha na ile style ambayo ulianza nayo, ndio unaweza badilisha style. Na always make sure nunu yake iko wet all through, sababu the moment itakuwa dry ataanza kuhisi uchungu tena, na hapo ndio ataanza kusema imekuwa uchungu, anahisi maumivu. Lakini akiwa ako wet throughout, kuchapana kuni ni kutamu, ni kutamu tu tena sana. Na hii ina apply mpaka kwa wale wanawake ambao wamekaa muda mrefu bila kuchapana kuni. Hivyo ndo vile unaweza chapa kuni nunu ambayo iko ndogo, hata ambayo ziko tight. Hivyo ndo vile una approach. Huwezi ingia tu ghafla hivyo. Of course kutakuwa na vita na kutakuwa na maumivu, na labda hivyo ndo vile utazima hiyo taa. Sidhani kama ulikuwa unataka kuzima taa, ila ulikuwa unataka kupata raha, au sio? Yes, always make sure, keep in mind, mpeleke kitaratibu, kislow motion, mpaka wakati utaona kuwa game imebamba na unaanza kuongeza speed. Speed huwa inatoka kwa ile ya slow, inapanda ikipanda ikipanda mpaka ifike climax, na yeye mwenyewe atakupatia guidance. My sister, communication is always important. Na before nisahau, Kama unajua nunu yako iko tight, kama unajua nunu yako ni ndogo, my sister, always make sure nunu yako umenyoa flat, so that wakati huyu mwanaume anaingia usisikie ni kama kuna zile nyele zinavutwa kando, na huyu mwanaume asisikie ile maumivu ya kukatwa na nyele. Pigwa kuni, kwani iko nini?